Wako kila sehemu vijana wetu tuliowatoa pale kwa Ifakara, waliosoma pale ni waalimu katika miji mbalimbali na nchi mbalimbali. Nasema kwa mke wetu huyu, kwa lile tuliofanya naye pamoja pale, mwenzetu katakiwa na Mungu ili awahi kukurubia zile kheri zake, kwa sababu huwezi kuyaona yale mema yote ambayo uliyotenda hapa duniani mpaka ufe. Na tunaomba rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sasa ile hasana ya akhira mpaka ufe. Sasa tunaona rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sasa huko kuna pepo, lakini mpaka ufe. Sasa Mwenyezi Mungu katika yale aliyofanya dada au mke wetu, Mwenyezi Mungu kampendelea zaidi kwamba aanze kuziona zile supu yake. Alqabru rawdatun min riyadil janna au hufratun min nar. Sawa, kabri ni viwanja miongoni mwa viwanja vya pepo au mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Wanaudhu billahi min dhalik. Lakini kwa yale aliyoyajenga sasa huko Qur'ani za soma mlezi ndiye ndio kamtuliza huyu Sheikh Nur huyu. Habari ya mwanamke jawa ni kubwa, nitasema viswa viwili. Kimoja, shekhe mmoja alikuwa ni kadhi wa mji, yani shekhe wa mji, shekhe wa wilaya kama hivi mimi, ana wanafunzi chungu nzima. Siku moja yule mwanamke akawaambia wanafunzi wa shekhe, kama hivi Shekhe Nurdin, huyu Shekhe Nur mnaoona huyu, ile elimu anayotoa kila siku siku ya Ijumaa namfundisha mimi, yani namfundisha mimi, hana lolote. Mama muongo, shekhe kasoma kwa Muhammad Ayubu kakubalika, umbea, karudi mtupu huyu, mimi ndio namfundisha zile mada hizi, hana lolote. Asema basi leo ni Alhamisi, kesho hatasema chochote, hatasema, mtaona, sintampa mada kama atasema mimi sikuzaliwa na Abdallah Seif sallallahu mtume ya kifaki sallallahu mtume. Haya, wakawa watoto wamsimdia mama, akalete kuni, kapasue kuni. Saa 5 imefika sasa, shekhe anachukua joho lake, alijipamba kilemba nini, futuku futuku, sallallahu mtume, sallallahu mtume. Shekhe Nuru anakwenda msikitini. Shekhe anatoka mlango wa chuoni chumbani, kashukua begi, nataka talaka yangu. Shehe Nuru, nataka talaka yangu, sitaki umbea wa shehe, nimechoka. Bwana, kuna nini? Nataka talaka yangu, nakwambia wewe mwanamke, nataka talaka yangu. Bali nataka talaka yangu. Kondo kondo. Bwana saa kuja nini? Nataka talaka yangu, nataka talaka. Tena kaanza kuili, nataka talaka yangu. Sallallahu mtume. Shehe Nuru kachanganyikiwa. Sasa mwanamke, nataka talaka yangu. La ilaha illa Allah. Na shekhe wakati ule kajika kamoja kama kibla cha msikiti, kaharibikiwa. Ndio habari nini hiyo? Shekhe kachanganyikiwa, nenda urudi ulipe talaka yako, nenda kwa hao wapuzi wako. Shekhe hutuba imehamika, watu wa Mbeya, mke wangu amefitini kwenye msuko, anakwenda msikitini, kufika anapanda mima, alhamdulillah, alhamdulillah. Shehe hahutubu, shekhe hahutubu, alhamdulillah, inshallah. Anapanda mwanafunzi ampokea shekhe, Shehe anashuka analia, inshallah lanatullahi.